Tusidanganyane. Tusidanganyane. Kama hiyo ndio Christianity, kama hiyo ndio wokovu mnataka niishi, I'm not ready to live a lie. Oh.
Hey guys, hope you all are doing amazing. Welcome back to my channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, I love you, I appreciate you. Thank you so much for the love. Thank you for the support. I know everything that has been going on, and due to public demand, I did an apology, and I'm here with David Wonder. So, ilikufikia
Nini?
the apology.
Watu walinitumia hizo video na wakanitag kwa video yako fulani ukilia.
Like, what do you have to say? Like, have you like, I don't know how to say it. Like,
Okay, that was wrong. Let's just agree. That was wrong. 'Cause ndio, I know you promised your people that you will be giving them videos back to back, Monday to Friday ama Saturday.
Monday to Saturday.
But then again, if kitu ime happen kwa video na msee mwenye umefanya naye video hayuko sawa nayo, I think the logical thing to do ni kuachana nayo, you look for a day, because mimi hiyo siku nakumbuka vizuri sana nikwambia tuachane na hiyo, tuirudie hiyo, and then tukuwe a bit mature about the whole episode, because it's not only you, pia mimi kuna times zenye nilikuwa na shout na like there's a side of me that ilijireveal kwa hiyo video, sikuwa nataka ionekane. So it was never about Georgiana alone. So that's why nikamwambia do not upload your video. And then huko mwisho mwisho nilikuwa nimenuna hadi, alafu mimi nikinuna sijui sura yangu hufura, so nilikuwa nakaa tu funny. So nikamwambia I watched the whole thing vile tu tulimaliza, nikamwambia Georgiana, siko sawa na hii kitu, turudie. Georgiana akakuwa sawa. So after hapo tukaanza kufanya TikTok challenges kidogo kidogo, na mimi nilisema tu kama by the way, si tuingie live. Georgiana akanichocha, tuingie tuingie tuingie. Kuingia live, I think tulijisahau.
Yeah.
Kujisahau ikafika sijui 6, giza ikaanza kuingia. Ikakuwa like, hey, tuendi kitu because I'm supposed to head back home. So tukaachia hapo, tukasema ni sawa, hiyo episode tunaweza fanya another day. So ika happen hiyo siku, the next day Georgiana hakuwa na episode.
Georgiana decided to
Sasa kumbe Georgiana yeye akaona, hii yenye huyu msee adai, hiyo ndio naeka. Alafu sasa kitu funny ni Georgiana alinicall.
see.
Akaniambia ni aje manze, sina episode na kuna yenye tulifanya jana. So fanya hivi, all the parts zenye tulikuwa tunascreamiana na tunafanya na nini nini, I will edit them out zote. Ndio niweze kupost video by 10. So kumbe Georgiana alikuwa ina rush ndio aweze kupost video 10. Akaona wacha hata nisiedit, acha tu ni haraka haraka, because kuna Georgiana uniambia by the time inafika 10 kuna watu kuja hadi DM wanaanza kumwambia video iko wapi, video iko wapi, video iko wapi. So Georgiana akasema ni aje hivyo hivyo vile iko.
Yeah.
Akaekelea video 10. So the funny thing is, ndio najua ali apologize. So hatugombani leo, by the way hakuna kugombana.
Yeah.
Funny thing is, Georgiana akitakanga ku release video yeye ukataka short part, ananitumia ananiambia msanii ni support, ni postie hiyo.
Yeah. Yeah.
So hii siku Georgiana hataka kuniambia yeye haja edit out anything. Yali nitumia video nikipreach. So I think hiyo ndio ilikuwa ini entice post watu wajue episode imetoka. Kumbe kuna vitu zenye sipendi huko kwa episode. So mimi na roho yangu mkunjufu nimepost video nikipreach na Bible hapo, not knowing. So mimi nimeanza kureceive my call. Why you allowing that? Why you allowing that? My text, my inbox. Mbona unaacha msichana ku disrespect hivyo? You are stooping so low. Hata kama ni friendship, hata kama unampenda nini? So nikakuwa like, kwani what are people talking about? Kwenda kuangalia episode, the whole thing imepostiwa exactly vile tulikuwa tumeshoot. So mimi nikatumia Georgiana paragraph. Hey.
Where?
Kutumia Georgiana paragraph ati hata kusoma, yeye ananicall. Guess what? Georgiana ananicall, ana record another episode.
But I feel like I owed people, like people needed to hear your side of the story. Drew, we had a shoot and you didn't show up. That was the only thing I could do. Because Mimi, personally, as I said kwa call, as I posted, I was like, this is like any other. We often quarrel, we do that, but I feel like Hiyo episode ilikuwa a bit extreme, but I didn't have, sitaki kusema I didn't have time to edit, but I just saw there's no need, so nikaekelea, of which it was wrong. I already did an apology and I apologized, and I am apologizing again to David Wonder. That was a bit overboard. Nishai kuongelesha hivyo? Eh? Just say it.
Unajua, okay, haijaifika to such extremes. Haijaifika huko. But we quarrel. Hata mi at times mi hujipata najikwambia kitu and then nakwambia pole hiyo. But we do we quarrel a lot.
Yeah.
Kwa camera, off camera, vitu petty, hata saa zingine tunakula nini, sijui tuende tushutie wapi, sijui vitu tu mingi.
Yeah. Yeah.
Like I don't think tushaipatana na Georgiana tukapatana na tukaachana kama hatuja disagree on something.
Hatuja disagree. Yeah.
So but hii siku sasa
Ilikuwa extreme. Okay.
mpaka nakwambia let's switch off the camera tuongee, because I felt like hauko sawa, uko zile za pana, tuendelee, tuendelee.
Like mind yangu ilikuwa inaniambia let us just finish the shoot and then we sort out whatever is bothering me or something.
Can I ask you something? In point form, you don't even have to explain. In point form, hivi tu ta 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 ukisonga sawa. What are your top 5 things that you like about me? Point form 2. Top 5 things that you like about me. Top 5.
Okay. The first thing that I like about you is you're caring. You're that type of a concerned person. Like I've said this, I think I've said it before for one of the episodes. Wonder would be like, uko sawa, uko sawa. He would ask you uko sawa countless times. So number one is that. Number two is your vibe. You're valid.
Vibe in which way?
Like you're fun to be around.
Okay.
Yeah, you're fun to be around. Number three, what I like about you is that you are intentional in everything that you do. If you set your mind to something, like you are a very intentional type of person. I love, niseme zote tano.
Yeah, number 4.
Number four, what I like about you, you can sing.
You like that about me?
I love the fact that you can sing.
Okay.
Yes, because you sing nicely. Number five, what I like about you, umeniambush. What I like about you, number five, is you are a very supportive friend.
You're a very supportive friend.
Yes.
Alright. Sasa fanya hivi. Unaona hii kiti? Hebu songa nyuma. Don't even have to stand. Unaweza hata idrag. Songa tu nyuma. No, songa tu nyuma tena.
Itabidi nisimame.
Sawa, simama. Songa tu nyuma. Let me talk to your people. Ka. Unaweza hata, by the way, face the other side. Face huko mlango. I want to talk to your people. Sawa. Watu wako hapa. Mimi niko sure kuna watu wa Georgiana hapa na kuna wa team David Wonder hapa. I thank you so much guys for the support. Thank you guys for supporting Georgiana pia. To be very honest with you guys, I don't know essence ya hii episode na sijui vile itaisha, because mimi I think huko kwingine hata kwa hiyo apology I had made up my mind nikasema that I just want to like support Georgiana from a distance. Mi hiyo ya kuninini kama I feel like every single day tunaendelea kudisrespectiana. Unaelewa? So mi sijui vile hii episode itaisha. Sijui kama tutaelewana ama tutakam to terms ama nini ama nini ama nini, because mi nime go through hizo comments and calls na matext nimetumiwa and guys, but acheni niseme hivi. The reason as to why nimeambia ule aende huko nyuma na turn, there's something that I want to say about hata ingekuwa poa atoke kwa room, but acha tu akae hapo. Isikuwe nimesema kitu na labda Haijatoka poa, ako hapo. Kama ndasema kitu wrong, ako na right ya kujitetea. Guys, I went through hizo comments kwa TikTok yangu, the one that nilipost na Georgiana before nijue haja edit out anything, kwa YouTube, kwa account ya Georgiana ya TikTok, basically everywhere, Facebook na kila mahali. For all of you guys who watched hizo video, ama hata kama ni YouTube ama wapi, you guys really really judged Georgiana. Mlimjudge serious, like sana sana sana. And to be very honest, mi sikuwa sawa na hiyo episode, but ilifika mahali sasa nasoma like midway nikisoma comments zenyu, I was like, no, if I was Georgiana, I would not be feeling that way. Unaelewa? Like tunafanyanga hivyo most of the episodes. Yeah, na shout, mi na shout nini, tunafanya nini, but you guys msichukue opportunity moja kuanza kujudge msee. Yuko mtoko kwa TikTok, sijui yeye, sijui tattoo nini nini, umefika mahali mnaanza ku question the friendship. Nyinyi wasee mna expect so mimi nikuwe na marafiki ni wanaendanga to church, hawana tattoo, mambo tu yao ni mambo yao kweli? No, that can't happen. Can I tell you guys a very very let me be frank with you guys leo, okay? Everybody knows, including the person who is right behind me. Niliambiwa that nisi own up to whatever the situation that I'm in, but every single person knows that I've been battling something. Inaelekea 4 years sahi. Na I fight, sijai accept, sijasema ni yangu. Na I fight na natryingi sana kujua vile itaisha. Every single person knows, si ndio? Every single person knows. Wase wananijua, wase tumejuana for the last sijui how many years wanajua. Kweli. And I'm not here like kusema wase hawajakuwa wakinisupport ama nini ama nini ama nini. People have been really supporting and I'm really grateful for each and every other person mwenye hata tu call ama text ya kucheck up. Unaelewa? But guys, guess who has been, ikuwe tuna shoot, ikuwe hatu shoot, ikuwe tunafanya nini, guess nani amekuwa like constantly hapo kwa picture, constantly showing up. Ni huyo msee mwenye nyinyi mna judge, ni huyo msee mwenye ako na tattoo, ni huyo msee anavaa hizo nguo fupi. Wewe best yangu wewe, and I'm saying this with a lot of pain by the way. Wewe best yangu wewe mwenye unaona wewe unanijudge. Sahi I'm all over natembea na msee ako na tattoo na nini na nini na nini. Wewe mwenye tumekuwa na wewe church, wewe unakuanga. When was the last time you actually showed up? This is my friend, guys. And no matter what happens, you're going to see huyu for the longest time possible. It is just time for you guys muanze ku accept your fact. If you guys mmekuwa mkipenda ati hivyo ndo vile nafanyanga TikTok hapa peke yangu nini ni guys, nimekuwa nikishinda alone for the last hizo miaka sijui ngapi. Nakaa alone kwa hii nyumba. This is my place by the way. For those of you wenye wanajua wana following TikTok yangu, mnajua nafanyanga TikTok hapa. So you guys mnafurahingi hivyo, si ndio? Nimekaa alone nawaambia, hey, na encourage, si ndio? No, you guys not knowing ni nini mimi napitia. And then for somebody who's constantly showing up because ako na tattoo, because I live life yenye mimi na live, nimfukuze because you guys don't like that. You guys don't like her. Z. I Z. That is not going to happen. Wacha heri yeye ana show up, ata show up akuja anishautie. But ana show up. Heri yeye ana show up akuja aniongeleshe vile aniongelesha, later on aombe apology, because we've been living na huyu msichana hivyo for the last 7 years. Imekuwa hivyo, tunakosana, mtu ana apologize, tunakosana, mtu ana apologize. Wewe mwenye you never show up, wewe mwenye you don't know what is going on, simply because umeona tattoo moja, simply because umeona amevaa miniskirt, uko hey, Z. Z, mimi sitaishi maisha yako kuimpress wewe. Let's just get one thing clear. Z, you don't know what na go through. Ujui wewe. Ujui. So wewe na judgment yako kindly kaa tu hapo mahali umekuwa ukikaa. Kaa tu hapo. I don't really think Nishai kuja kwa kamera nikaitisha help. Despite everything that I'm going through, despite every single setback yenye nimepitia for the last few years, sidhani nishaiwasha kamera. In fact, despite me going through hizi vitu zote mi go through, mi huwasha kamera na nawa encourage nyinyi. But sijai kuja nikawambia, "Hey wasee, leo sina supper." But guess what? Huyu msee mwenye ako hapa nyuma, hata sitauliza, atakuja kama amebuy, ikuwe ni nyama, ikuwe ni marago, ikuwe ni nini, na atapika na ataosha vyombo aishie. Huyu msee, this is the same person that you guys don't want me to be around. Tusidanganyane, tusidanganyane. Kama hiyo ndio Christianity, kama hiyo ndio wokovu mnataka niishi, I'm not ready to live a lie. Uko tu hapo behind, uko hapo kwa inaitwa aje, kwa keyboard. Hey, hey, hapana, amevaaje, anakaa z z. Hapana, hakuendangi hivyo wasee. Mimi have just spoken my truth. I know hakuwa na expect iende hivyo. I'm pretty much sure ajui. But wasee, whatever that nyinyi mna expect from mimi, I don't really think niko ready kuoffer. Life yenye nyinyi wasee mnataka mimi niishi, z z, imagine z. Hai, hapana, hapana. So ni sawa, ni sawa. Tujudgeni huyu because aliongea vibaya kwa hiyo episode, but vile tu aliexplain alikuwa na go through vitu zingine zenye anapitia. But when it comes to tattoo ama nini ama sijui nguo anavaa ama nini ama nini, tusiende hapo. Tusiende hapo. This is my friend, and if anything happens to me today, guess nani atafika wa kwanza? Ni yeye. If anything happens to her today, guess nani atafika wa kwanza? Ni mimi. So tutafight hivyo kwa kamera, off camera tutaombana msamaha, ama hata kwa kamera tutaombana msamaha. Anajituma, hata kama ananitumia, hata kama ananitumia YouTube group, anajituma. At least anajituma. Hafanyi vitu labda wasee wanafanya huko nje ku make dough in a bad way. Yeye anajituma apate ile anaweza pata. If anani appreciate, if atanilipa by the end of the day, that is between mimi na yeye. Nimemwambia tujajuana na msichana juzi, tumejuana na msichana 7 years sahi. If tutalipana off camera ama wapi ama wapi, that's between me and her. But wasee mwezi kam kuni advice kwa TikTok sijui wapi huko. Walk away from this girl. She's using you. Yo. Akinitumia, cheni niwaambie kitu. Ni sawa. Mimi nimekuwa kwa music industry na nimetumika, guys. I know the meaning of that word. Nimetumika so many times. So if she's one of the person mwenye anataka kunikanyanga ende to the, haitakuwa nini. So wacha ajisaidie. This is a person that nimejua for 7 years. Na naweza kuwa proud sana nikiwa part of her success story. Ikikuwa alinikanyanga hapa kichwa ndiye aende next level, hata kama atapatana na msee mwingine waanze kufanya content, well and good, mimi niko sawa. At least msee mmoja mwenye nimejuana naye for 7 years, nimekuwa part of journey yake ya kutoka block. Ametoka block because nilisaidia mahali. About dress code yake, ama most of the time hata mimi nasemanga ndio kukeep tu hizi episodes zikuwa interesting. Mi sinanga noma na dress code ya huyu. Sinanga, by the way. Sinanga hata kidogo. Ni ile tu na trying kumpatia a different perspective ya what our fans see. Because naonanga so many people wako like, hey, but guys, siwezi fanya video ya TikTok alafu mkuje kuattack Georgiana hivyo. Z. Z. Hata yeye mwenyewe anasoma hizo comments ako like, so this is how Christians are. Hii ndio huku ndio Wonder anataka kunipeleka church, ndio wasee wanijudge hivi. Because most of hizo ni nini? Ni sisi tu, ni sisi wa Kristo. Yeah, tatu. Yeah, z, hatuwezi kaa hivyo. Imagine hatuwezi kaa hivyo. I know Georgiana alikuwa na a very different idea about this episode, but guys, I had to speak out my mind. Hatuwezi. And if there's anybody out there mwenye alikuwa anafikiria after comment yako nitachorea, hapana. Z. Z. I cut off Georgiana, I go back to being alone.
That is what you guys want, si ndio? Have you guys seen me na any other friend huku nje? Nikatofu huyu kweli, nibaki alone, nikuange na wa encourage TikTok without even leaving the house, ama the only time natoka ni labda kama naenda OC check up ama nini ama nini. That is what you guys want? No, you're not going to get it. So ni hivyo tu kwa leo. I think nime speak out mind yangu. Kama kuna mtu nimekwaza, I am so sorry. But guys, saa zingine tena tukue tu reasonable. Tukue reasonable. Georgiana, rudi hapa uapologize. Sijatosheka na apology yako. Rudi tu hapa uapologize. Your apology.
Unafaa niseme nini? Ah. Okay. So niseme, like, as I said, guys, I am literally very like sorry, sorry, sorry. Like I feel like
Hadi leo umekuja na nguo imecover huku, hutaki uone tattoo. You felt bad wakisema hivyo?
wait.
You felt bad? Just be yourself by the way.
Nimefunga hadi hapa ndo asiseme oh.
Around me, by the way, around me, wewe kuwa tu yourself.
It has always been that way.
Yeah, kuwa tu yourself.
It has always been that way. But sasa I am trying to be as presentable as I can. But yeah, hivyo tu. I niseme aje?
Tuko kwa apology.
Oh, ni apologize tena.
Yeah.
David Wonder, I am very sorry for what happened. It has never been my intention to like cross the boundaries and stuff. We have always been like this, like tunakosana, tunarudiana, tunakosana, tunarudiana. But I feel like this one went overboard, and my apologies, it shall not happen again.
Hivyo tu. Now let me ask you something. How is this supposed to work from now henceforth kuendelea mbele?
No, it's up to you, like, to decide.
Would you be cool nikisema tusishoot?
Hey, hey, I would.
For real?
Said continue doing to.
But the thing is, I mean, me enjoy hizi shoot. And then the other thing ni, you know this, nashindanga home alone.
That's the thing.
So the fact that naweza pata space kama hii yenye naweza show up, kesho niende nisome comment, wanasomaje, like kujikeep busy hivyo.
Mm-hmm. Yeah. It's engaging. Yeah.
Una get?
Yeah.
So I would really want to quit.
Mm-hmm.
I would really want to tell you, Georgiana, staki anymore. But that means that mi niko sure kuna so many people wanaweza kuwa willing kufanya content na wewe.
Uh-huh.
Niko sure. Maybe, I'm just saying, maybe hawatakupea the same vibe na ya David.
Hey, hey.
Maybe hawatakupea the same vibe na yangu. But definitely everyone in this world is replaceable.
Irreplaceable.
Kweli?
Yeah. Yeah.
Unaweza nini na upate even same better vibes iko huku tops. Una get? Every single person is replaceable.
Mm-hmm.
Inaweza niuma. Acha niseme tu hivi guys. Inaweza niuma nika ati nimequit sasa alafu pate mse mwingine vibes ziko huku top. So naenda huko comment, napata hadi watu wanasema hata wadaezi hapa
Hii ndo inabamba.
Sijui naweza feel aje. We're like, yo, yani mseme ni replace. Unaona hivyo vile tuna guys, do you mnaona hivyo vile tunafanya video and then out of nowhere Georgiana na hug man.
I know. Eh, spare number.
Ufanye hivyo mtu. Anaitwanga nani? Stinyo.
Sinyo.
Mimi nakuja tu kwa huko mahali mna shooting.
Sinyo atasema Sharon, Sharon, mimi nitakuletea watu. Wewe nitakupea vibe.
Ah, me for real. Ah, like I feel like that would be my biggest regret of 2025.
For real?
Ati Georgiana amepata tu msee.
Msee, like friend.
And like Georgiana amepata tu friend.
Mm-hmm.
Unajua una giving your vibe. Like if Georgiana likes you, she likes you. Utaiona tu.
Mm-hmm.
Unaelewa? Like out of nowhere tu. Ah, mimi naweza tu kucall nikwambie Georgiana,
Take that down.
I am going to report your YouTube page. So to be very honest with you, as much as naweza taka, so that because mi naona hatujai. Can I give these people a story?
Tell them. Gani?
Sijui kama utakuwa comfortable nayo.
Hebu sema ikinini ndasema pause.
For real.
Yeah, sema.
There's a day Nataka mjue mali tumetoka na Georgiana. There's a day Georgiana alikam. I think ilikuwa 5 years ago if I'm not wrong. There's a day Georgiana alikam. Na hizo siku hatuko tumezoeana sana. Hapa ndo ujue wenyewe mali relationship yangu na Georgiana imefika.
Unataka kusema nini?
No standard deep, ndawapea tu juju. Georgiana akakama akaniambia, "Wanda, sina
Nikwambia.
standard deep, sitawaambia deep."
Sawa, sawa.
5 years ago, guys.
Uh-huh.
Georgiana akakama akaniambia, "Wanda," that is why nawaambia if Georgiana ata succeed, hata kama atanikanyanga kichwa aendelee na channel bila mimi, I would be really proud. Georgiana ati alikam. Georgiana alikam I just hope his story for real haitakuka, but ikikukalia vibaya, just stop me, okay?
Sawa, eh.
Georgiana alikama akaniambia,
Unataka kusema nini?
so wacha niseme.
Sawa.
Georgiana alikama akaniambia, "Wanda, I don't have any place to stay." You remember?
Oh, yeah.
And hiyo kitu ilini like, because nilikuwa like, so what do I do? Nimwambie to stay pamoja? Like, I was so confused. And then nilikuwa like, hatujazoeana hivyo sana, why is she telling me this now?
Haikukuwa ati I don't have a place to stay, like stay stay kabisa.
But that hivyo ndo mi uliniambia.
Ilikuwa hivyo, but ilikuwa like my folks had like retired, wameenda ocha, so I had an option to stay with my sister and stuff, but I didn't want that.
Na unajua, and nishaikupea story yangu, si ndio?
The same, almost the same thing.
The same thing, because mi nilimaliza form 4.
Yeah.
I feel like
Hey.
wazazi wangu, I think walikuwa nangoja nimalize. Nilimaliza tu hivi, track ya kumove kwenda ushago ikafika. I was given an option, and mimi sasa niliambiwa usiende kusumbua relatives, usisumbue nini nini nini, hustle peke yako.
Hey. Kuja na sisi. Relatives.
Hatutaki ati kucalliwa na marelative, "Hey, kijana wako anaharibika, hey, kijana wako ni burden." So I had to go and stay with friends. So huyu alikuja na the same story.
Yeah.
"Wanda, sina."
Kai, sasa tungeishi pamoja.
Unaona vitu wewe umekuja ku apologize na ushaanza.
What? Tunge guy. Uh-huh.
"Wanda, sina place ya kustay." So nikaanza like tuanze kufikiria. Tulifikiria, nakumbuka siku tulikaa for hours because sitaki kumwambia kuja, sitaki, siko ready.
Itakaa awkward.
She's my friend, but tungekaa pamoja ingekaa ni kaa tumeoana. So siko kwa hiyo position ya kumwambia come to stay pamoja.
Hey.
So tunafikiria na nani, hey, disadvantage, tunamweka kando naye kando, nini nini.
Yeah. Eh, eh.
Tulifikiri. I don't really want to tell you guys how that story ended, but I feel like mi na Georgiana tuko na so many stories zenye naona, mi naona ni kama wewe ukataka kunichomea kwa mtandao, unaweza nichomea vibaya sana, na mi nikataka kukuchomea, like kuna so many things hatujai sema.
Yeah. Same to you. Yeah, so many.
So tulisema, kumbe guys, listen, listen to this. Hii story inaishia hivi.
Kusema Okay.
Hapana, sitaki, siwezi kuchomea, don't worry.
Okay.
Georgiana knew in the back of her head, knew ni nini anataka kudo, but alikuwa tu like, let me run, acha ni let me run it through Wanda nisikie kitu anataka kuniambia.
Run it through. Can't.
So whatever that we decided hiyo siku na Georgiana, she went and did the opposite, and that is just typically Georgiana for you. That is Georgiana. Kama the other day nilikuwa nawaambia niko sure hii call ana record. Guess what, guys? Georgiana alikuwa na record call. That is typically Georgiana for you.
Guy.
So Georgiana alikam, tuka brainstorm mpaka tuka come up na conclusion. So what you'll do, you'll go and stay at some nini nini nini. Georgiana went and did the opposite. Kumbe yeye alikuwa anajua kitu anataka kufanya, alikuwa tu anataka ile ikae ni kama tulidiscuss, and if Wanda knows that niko kwa msichana fulani fulani fulani, ikuwe nilimwambia sikuwa na place, that's why na stay na fulani.
Tulidiscuss. Kitu kia. Oh yeah. But I was so young. I was so young.
By the way, she was, by the way. 5 years ago, Georgiana was
Hey. Very young and childish and all that. But yeah.
Anakuja, Georgiana alikuwa amenyenyekea. Mnaona huyu mtu anapiga nduru sahi. She was so different and I miss that version of Georgiana. Kama ananiambia, "I have something to tell you."
Hey.
Mwambia, "What's up, Georgiana?"
Na tuko tumezoeana that much.
Hatukuwa tumezoeana.
I'm like, why did I tell?
Mie ndio maana like I felt like ni burden. Nilikuwa like, mbona ananiambia?
Yeah.
Nilikuwa like, mimi as we speak sina place ya kustay.
Yeah. Because I didn't want to stay with my sister, atanikazia. I just wanted.
But nilifeel for real, nilifeel like because ndio msee akuja kuambia such a thing.
Uh-huh.
Unajua Ndio mtu akuja kuambia anajuanga umse anaweza kuwa na solution.
Anaweza kuwa na solution, yeah.
Unaelewa? So ndio mtu akuja niambie sina place ya kustay. What do you think? Ebu,
Na wana hataki kusema si eh.
what if I just said, sir, come hapa? We were young, we didn't know what was going on. So alafu mimi niko sure tu vile tulikuwa tunakosana kosana, tungekuwa tumekosana kitambo.
Hey, hata tungekaa one week. Hata hatungekaa.
Sidhani, by the way.
That would have been the worst idea.
Decision for real.
Yeah. Eh, hapana.
For real.
Haingeweza. Tu, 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 tu. No, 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 no.
So imagine guys, hizo siku hata hakuwa na tatu. For somebody mwenye tumepitia hizi vitu zote, by the way inawasumbua.
Eh, hii tattoo yangu inawasumbua. Ooh, ooh.
For somebody mwenye tumepitia hizi vitu zote, today mniambie ni cut off because of lifestyle yake ama sijui nini nini nini.
Na tattoo haiwezi toka.
I can't do that. Tuambieni tu ukweli. I don't want to make a decision ndio niwafurahishe nyinyi, but I can't do that. Haiwezi, to be very honest with you guys. Kidogo haiwezi.
Nasema hapo kidogo itakuwa ngumu.
Ndio whatever that she's doing haiwezi affect maisha yangu. Mi utry sana whatever that I do imu affect, but ye ukata. But like si hivyo force, huwezi anza hata yeye mwenyewe atachoka. Imagine daily nikimwambia Georgiana, Georgiana, vile tu nilisema the other day, mi suggest Georgiana, see we go to church.
Yeah.
Nikiona sawa. Georgiana, see we do this. Georgiana, can we do this episode? Kama anataka sawa, kama hataki sawa. Because ni yeye ndiye anajua journey yake. It's like yeye akuja anze kuniambia do this type of music ama release this kind of song ama fanya hivi, haezi do hivyo.
Yeah, you cannot do that.
So kuna boundary tu hapo. Na no one is really, hakuna mtu anafaa kuicross. Tuna respectiana sana by the way. Ni vile tu juzi sijui alikuwa amekunywa nini. So Georgiana, apology accepted.
Thank you. Kai, karibu niseme. Karibu, acha tu. Acha.
Unasema tu.
Karibu niseme.
Ati karibu waseme thank you my love.
Hapana.
Oh, umeanza kudanganya na ni apology umekuja. Yeah. But Georgiana anaitanga watu hivyo. Amesema karibu niseme thank you my love.
Eh, hata Maya, hata nani, everyone.
So guys, mtanikubali tu. Kama ananitumia, wacha aendelee kunitumia.
You actually think nakutumia like okay.
No, unajua the thing is, hata inaweza kuwa iko kwa akili yangu, but the fact that watu people keep on saying it inakuingia, ai, ama msichana ananitumia.
But sasa people are saying umekaa chini, ushaikaa chini ukasema by the way inaweza kuwa ananitumia because the YouTube is hers. Na hiyo story yangu ya YouTube imekuwa ikikusumbua. Eh, YouTube tu jana unalipwa. Eh, YouTube, YouTube.
Unalipwa.
But I'm working.
So unalipwa.
Unataka tukuwe tuna split.
But the thing is, I am part of your journey.
But
Na mimi niko sure kuna siku utanitoa kwa picture ulete msee mwingine. So hii time yenye niko, see, you just appreciate me then.
unajua someone said that it's not as if I don't appreciate you, but I am not deleting you and bringing someone else.
Uko sure?
Hata ukipata DMC tutaendelea tu na hii nini yetu.
So we are doing this for the rest of our lives.
Forever. Eh.
Wait, umesema hata nikipata dem na wewe ukipata mtu.
Eh. Si tunafanya this is no, just me and you.
So we'll be doing like a double date.
Au wakae huko like for that purpose, kila mtu akae kando kando.
Wait, ngoja, ngoja. Mnasikia kitu msee anasema?
Like,
Ati mimi nipate mtu
but anafaa kuwe okay with the fact that Georgiana is your friend and you'll continue doing content with Georgiana.
na wewe upate mtu.
Anafaa kuwe sawa that David Wonder is in the picture and I will continue doing content with him. Hivyo. Unajua ukiambia mtu from the start amtakosana. Any lady who wants David.
Goja. Hiyo kitu ina make sense. Hii kitu goja, wacha watu waambie kwa comment section. Hii kitu inaweza make sense. Ati huyu apate mtu, mimi nipate mtu, and then hivi vile vibes zinakuanga. Do you know, unajua comment section unasema, hey, chemistry yenu. Imagine now it's your guy reading that.
But
Ama it's my girl reading you. Hey, chemistry is you guys.
you'll have explained to her what is happening. By the time anakubali kuwa in a relationship with you, ungekuwa ushamwambia like this and this is how mkienda date mnanibeba. Mkienda date mnanibeba because me I'm used to hanging out with David Wonder. Sasa tutafanya.
Ai, wacha nikwambie.
Itakuwa ngumu.
Dem yangu na chali yako wanaweza kuwa insecure vibaya sana.
Ah. Ama hao pia wakuwe friends. Unajua hivyo itakuwa easier. Dem yako na chali.
What? Huyu anajisikia kweli? So sisi ni friends au pia ni friends?
Yes. Sasa when mimi na wewe we are hanging out, au wana hang out. So hawata feel vibaya. But kama ni enemies itakuwa a bit tricky. Sijui kuna get?
Let me ask you something.
Today as we speak, umegrow both YouTube, social media platforms zako, si ndio?
Yeah.
Ni example, si ndio?
Okay.
Brand ya unga imekuja. Georgiana, we want you to be our, si ndio?
Brand ambassador.
We want you to be our brand ambassador. Unaweza ni appreciate?
Nasema, oh no, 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 I have to do it with David.
Ah, wanawake.
Nasema, no, I can't take it alone.
No, now they want you alone.
Oh, they want me alone.
Umepata deal ya 2 million.
Nakupea 1 million. Okay, see 1 million.
Hey! Sikiani vile amejirectify haraka.
I'll treat you nicely. You know I can treat you.
So si hakuna pesa napata, but you treat me nicely.
Kwani hii treat si inahitaji pesa? Au unataka cash au unataka treat? Chagua. Choose one.
I also have my life running. I have bills and stuff.
So you want cash.
Hey, mi hata hii YouTube ukiniambia sahii unataka kwanza ukitoanga unanipea. I have bills.
Kama ni hivyo basi utakuwa unakuja na ideas.
And you have the fact that wewe unanijua than all these other people, you know everything that I'm battling. Wewe ndo unafaa kuwa the first person kuniambia, "Wanda, kati ya hii mwezi imeingia, shika hii."
Na ikianza kukua hivyo sitakupea.
Georgiana anakuanga tu fruits, akuje na nyama, apike.
Kwani nimekuwa nikilipwa na YouTube?
Oh, ikulipi?
Like si ndo imeanza. Why are you acting as if?
But hiyo kuanza hiyo.
So ikianza tuanze na wewe. Like ikianza tuanze pa.
Like, can I ask you something? Hii YouTube tulianza nayo ikiwa how many subscribers?
Zero.
Guys, tulianza YouTube na Georgiana ikiwa zero subscribers.
Na feel siku yenye tutakosana ama siku any of us will want to split, you will feel some type of way.
Chill. Nasema hivi. So hii YouTube tulianza ikiwa zero subscribers. Okay? Sasa iko almost 14K. Almost 14K, si ndio?
Bishangwe, yes.
Huyu ashaanza kulipwa.
Ndio imeanza.
Na tume build hii kitu na yeye from zero, from zero to 14.
Wonder.
But yeye ashaanza kupokea tu senti.
But I treat you.
Wanaitangaje maokoto. But Georgiana,
Sijai kupea anything.
can I ask you something in front of us? You know everything that I've been going through, si ndio?
Yeah.
How do you think I pay my bills? How do you think I pay rent? How do you think hata napatanga hiyo pesa ya Uber ama fare ya kutoka kwangu hadi kwako kuja shoot? Like basically, how do you think I survive?
By God's grace. Sasa nitasema aje? Si by
Don't you see the need of nafaa kwanza kumse, because literally it's like tangu Georgiana wa promise video from Monday to Saturday inakuanga ni kama job every day. Wanda uko, Wanda uko every day. Guys, don't you think the most sensible thing ni huyu aniweke kwa split sheet ya hii YouTube?
ni kukuwa tuna
That's the only thing.
so nikikuweka hapo like tuko tuna receive half half of anything that is given.
Not even half. YouTube ni yako, but at least for me nipate at least 40% because I am literally
Basi utakuwa unanipea ideas juu in as much as yes I call you to my shoots.
I am very, very creative.
Yes you are, but sasa uta take ownership. Like tunafanya hii, tunafanya hivyo. You are ready.
So I be your creative director na pia nikuwe kwa shoot.
Sasa itakuwa na ku
Nimepandishwa cheo. Na ndio maana kukosana inakuanga poa. Inakuanga mkirudi hivi terms zako ziusikizwe, because niko sure ningeambia Georgiana hii kitu before angenitukana, but now that anajua value yangu na karibu ani lose, sahi anaweza fanya anything.
hey. Unasema karibu ni kulu.
Karibu. Si umejileta hadi hapa. But leo unaona nimeoga.
Okay,
Unaona vile nimekaa?
leo nakaa fiti, nakaa fiti sana.
So, nimepandishwa cheo from today, guys, na uko unaandika hapo kwa video. Creative Director David Wonder.
Oh yeah.
So I'll be appearing on these videos and at the same time I'll be the creative director.
But I'll be paying you as the creative director. I won't be paying you as
I don't want you to pay me, nataka split kwa unaona YouTube. Enda hapo nipe percentage, hii percentage itakuwa inaenda kwa Wanda direct. Si ati inakuja kwako ndio unanilipa.
Ndo nasema like literally you're getting paid for being the creative director, not for being my friend, like hanging out with me, because I cannot pay you for that. I also give you good vibes. Hey.
But tunaweza kuwa friends of camera, si unaona na pia like hii kuwa pia, so ni vitu mbili. Being the creative director na pia
So umeanza kunicharge.
siku
Sawa, oi, hebu nisianze issues na mimi ndo nimekuja kuomba msamaha sawa. Whatever you say, we're going with it. Sawa.
But you tell me whatever you say, na kumake sense. Because for real, for real, sija, I'm still battling your sickness.
Inanimakia sense sana, sana. Yeah, I know.
Kuna bills, kuna nini, it's not like ati na release music na okay, na release very soon
But you're supposed to start releasing. Yeah.
But Georgiana has just said, na amesema kwa kamera. From today henceforth every single thing.
Nimesema? Oh.
So mtu aki mtu so naweza kuwa nasema hivyo sasa, si ndio? Watu support because I'm part of the team.
Eh.
So guys, mtu support still ile deal ya 20K subscribers.
20. Kana naona wana subscribe.
Mtu support guys, mtu support mimi na Georgiana. Guy, tumeanza kama YouTube.
Mtu atachukua hii part. Blogger atachukua hii part aeke.
Ah, wasa wachukue hata ndio nafanya watu wakawatch. Mtu support guys. Me and Georgiana, kindly continue subscribing and don't forget. Najua ni hii pesa ya YouTube ndio tunatumia, but tukifika 20K ananipeleka vacation na huko pia tuna shoot.
Ah, yeah, vacation. Na walisema wanataka ikuwe ni room moja. Will you allow that?
No.
So ni I budget for two,
I'm the creative director. You are? Si unalipwa, si wewe ndio umetuambia YouTube inakulipa.
but that's a bit expensive.
Guys, have you seen views Georgiana upiga? Hebu endeni kwa YouTube ya Umsa na ujue anatupia video back to back daily.
Yeah, views zako.
So I am sure,
But I'm also putting a lot of effort.
but that's the thing. Your effort, it's not like you are alone na kuanga hapo.
Yeah.
So I am sure hizi views zote Umsa aki inampeleka vizuri. Now, have you ever thought like bringing other vile naonanga sana wanafanya?
Bring other people.
Like you collab with like wakina wa Jesus, wapendwa.
Oh yeah. I've seen some people DMing me on, but sasa unajua the problem ni nini? These people, most of the people who DM me are couples. I don't know why people think because we are doing this, we are couples. So I'm like, could we do a collab?
We are not couples, guys. I'm a creative director. We are not couples. Kai, nasikia vizuri tu nikisema hivyo.
Mbona nice.
I am a creative director. Acha nivae. Nimepandishwa cheo, guys.
Unasema anything that you see.
So I think, I don't know, I feel like niko na number ya some of these people. Would you like, as the creative director, unaweza sikia fiti niki reach out? Mwenye atakubali akubali.
Uko job wewe.
Mwenye atakataa, si ndio?
So uko kazi.
Guys, niko job. Niko job.
I need to see the effort.
The efforts. So guys, mkiona kumeanza kukua na wageni wageni kwa hii YouTube, jua ni kazi yangu.
Kazi ya mikono yako. Gani nikisema hivyo ina sound.
The other thing, we promised Maya nini an episode na kwenda out.
Yeah, an out day. Okay guys, Maya anapenda David.
Sana, by the way.
Nilikuwa na imagine ati tunataka kusplit.
Sana.
I'm like, what will I tell Maya? Maya is always asking me, is David coming? Is David coming? All the time. So we David kwanza yeye ndo alimwambia that we are supposed to go out for swimming and all that. So we can shoot that, no?
Tunaweza shoot. Mimi niko tu sawa.
Yeah.
Si mimi ndio creative director.
Oh, wewe si uko kazi sahi.
Sasa nishakupangia.
Yes.
My first episode kama creative. Mtakuwa mnaniona at times natokea mbele, but at times nachukua kamera na washoot na washoot. Guys, nimepata kazi.
Woo! Yeah, hivyo nitakuwa.
So tukuwa tunakosana kosana ndio nilikuwa napandishwa cheo. Kidogo kidogo tutakosana hivi mara tatu nne nijipate husband. Oh, sorry, sorry.
Unasema cheo itapanda. Cheo itapanda ipande hadi husband. What?
That was a joke. So we always joke hivyo. That was a joke.
Naona jokes zako zinachukulia. Mimi nikianza kujoke tu hivi kidogo.
But that's a sensible one. Sio ni joke tu. We always joke ni hivyo.
Check.
Tumekosana kidogo, creative director. Kosane tena kitu. Kosane tena aje?
Unaweza taka kitu hiyo yenye umesema. Sana kidogo kitu.
Kitu gani?
Sivyo ndo umesema?
Like cheo ingine like.
Unataka cheo hadi wapi?
The last time nilisema I want to see where this relationship ulinikemea. Wacha nisiongee.
Oh, ulisema you want to see where this relationship goes.
Kama nilisema usijui uliniuliza nini?
Kwa episode.
Au ulisema if we were not shooting, so hiyo episode ulikuwa na hasira. Kusema if uliniuliza if you were not shooting, so ungekuwa we would not be hanging out hivi.
Oh.
Ngambia me I'm just here to support you and to see where this whole, hata mimi sikuwa namaanisha mambo ya ndoa ama mahusiano, sema like even friendship ni relationship, you know that. So nikasema I just want to see where this whole relationship in her head.
Yeah.
Where? In her head wapi? In her head. So umesema unitaki? Kwenda! Kwenda huko una bo, una bo. Guy, hiyo siku ulisema na bo mara 50. Unanifinya, una bo.
Guys, I had to go and get my Bible ndio nipunguze vitu chini.
What?
But hata Bible, after 5 minutes tulirudi hapo hapo.
Unasema hasira ikarudi. No,
Nini? Wewe unaniambia nini? Kwenda!
but hata wewe, come to think of it, why mbona, in as much as ni sawa mimi I have owned up to my mistake, I apologize for overreacting and all that. There's some things that you said that did not sit right with me.
But you see, that episode, the whole episode, ilikuwa we said uncomfortable things to each other.
Can I say the one that was the
Unaelewa? You said, chill, you say, utasema, acha tu niseme kwanza. You said some things, I also said some things, unaelewa?
okay.
But sasa the difference is wewe ulikuwa una jam.
Yeah.
That's the only difference.
Oh yeah.
Ulikuwa una jam na unalipuka. Mimi nilikuwa ndio sikuwa na agree, ningebishana tu kidogo na niwache. Wewe, ulikuwa unajua what to say?
I didn't like it when you said if like unanichukua kama bro, that's why you can
Okay, maliza, maliza, I want to explain your point. Nipo watu by the way tuongelele kila kitu ndio hizi vitu zisijirudie.
unanichukua kama bro, that's why you hata nilisema nakuja but you can't get me food, you cannot dress up well for the shoot because I'm just like any other.
Sawa.
Hapo ndo umeweka friendship yetu
Can I explain myself? Unaweza songa hivi kidogo, tumejifinya hii side sana.
huku sawa.
Kidogo tu hapo. So, naweza ji explain. Guys, I think mmekuwa mmeona for wale wamekuwa wakifollow. Guys, haki mtu support, muendelee kusubscribe. Acha tu niseme hivyo kama wale wamekuwa wakifollow hii YouTube. Georgiana, mi sijui kuna mtu anadai Georgiana huko nje ama nini, because Georgiana amekuwa akiinsist on one. Usianze, usijaribu kujam, usianze kushout.
Siwezi jam.
Georgiana has been insisting. Now nimekuwa nikiona hizo comment. Georgiana has been insisting on one thing. Wewe si mtu wangu. Kwani wewe ni mtu wangu? Wewe si mtu wangu. So sijui kuna msee anakatia huko Georgiana, and Georgiana wants to prove to this person that we are not dating with Wonder. Every episode, guys, and then muangalie hizo episode zote. Every episode Georgiana must anatafutanga tu mahali ka loophole aseme wewe si mtu wangu. Ana make sure, ye make sure. Ndio maana hata ile siku ya tulikuwa tunaenda hiyo 7 kilometer walk, ali make sure amekata hako kapat ndio post. So whoever it is huko nje mwenye anadai Georgiana, there's nothing going on. But kitu tu nataka kusema, I said that hiyo siku because hii siku ndio umekuwa ukisema sema hivyo tu, but hii siku you like whatever it is that imekuwa kwa akili yako, hii siku ulipeleka next level. Georgiana alianza sijui you are pretending, unanitaka, unanitaka na hutaki kusema. So I was like, you did say that.
Kai, nilisema hivyo. Okay.
Kwa hiyo point yako ati I'm a pretender, unanitaka na sijui nini. So I had to come out clean, na lazima ningekuja na hiyo force ndio I put you in your place, because nilikuwa like sahi inakuwa mazoeano.
You felt bad?
We very bad. Mnaona? Haya.
No.
Mtu support guys. So the thing is, hiyo siku alitaka sana kuinsist. So ndo nikakuwa like, oh, unataka mtu wako huyo anakukatia aone nini? So nikakuwa like, let me put this girl kwa place yake ndio asiwai. I really respect Georgiana. Hiyo siku alikuja, sikuwa nimeoga, sikuwa nimemprepare food because alikuja abruptly. Georgiana ananijua, na despite respecting Georgiana, mimi any place mwenye najua hii video inaenda out in public, mi hujiheshimu sana. Nitatry nikuwe msafi, nitatry nikae vizuri nini, because najua niko na brand pia mimi. Siwezi show up tu mahali ati na nguo za kuosha vyombo.
Yeah.
So hiyo siku Georgiana alikuja, literally nilikuwa nimetoka bed. Georgiana sifungui, call, Wanda, fungua. Fungua tu hivi mlango. Georgiana alianza kucomplain the minute nilifungua mlango. Why is the house not cleaned? Alafu anasema hivyo. So yeye mwenyewe akisongesha hizo mauchafu because ako like, we have to shoot. I think Georgiana alikuwa anaenda mahali. We have to shoot. Why is the house not clean? Hata wewe hujaoga, sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Yeah.
So alianza tu issue the moment nilifungua mlango. Hiyo siku Georgiana hata hizo mahug hakuhug.
Yeah.
Alianza tu, I told you leo tuna shoot, hakuna sijui nini, hakuna. Haya. So for the rest, the things zenye hakucomplainia, akangoja kamera iashike hivi. Akaanzia hapo.
Nikaendelea, guy.
Wewe hujaoga. Wewe hakuna hata food, hakuna hata drink.
Okay. Honestly, I went through that video. I was like, ah, Georgiana, what was this? Okay, I feel like that was someone else. That was not me.
So I was just saying, like, si tusha establish tunaendelea na friendship, si ndio?
Uko sawa tukiendelea kushoot kwanza juu uko kazi.
Ndakuwa niko sawa. Ndakuwa creative director. Number 2, ndakuwa na pia kwa videos.
Yeah.
Unaelewa? Hiyo story ya we are not dating sijui nini nini isiwahi semekana.
Okay.
Isiwahi semekana. Ni sawa, naweza kuwa kidogo, I don't want to say that word,
Ati dhalalisha.
sitaki kujidhalilisha, but kindly to respectiane to an extent of knowing that umse this is a person na he has feelings, mi pia najua this is a person he has feelings. Kukuwa tu na ka boundary fulani. Whatever that tunasema from today henceforth, now that mimi kwanza najua nikomboka, wacha ikuwe mutual respect. Mimi nakuheshimu wewe as msee mwenye nashutia na nadirectia na nakupea ideas wewe.
Yeah.
So nikomboka guys, support us, kindly subscribe to G of,
Kusema supporters inakaa weird.
how do I say, niseme
Supporters, say it, say it.
Nikomboka guys, support us, subscribe to GEE Official KE. Make this your favorite YouTube channel guys, because guys, mkisupport hii mmenisupport for wale, because people have been asking. Unajua mimi Georgiana, I think Georgiana knows me. I'm one of those people wenye ni hard kukwambia sina dawa nitumie do.
Yeah.
So people actually reach out wako like, how can we support you, but sina njia yako. So you want to support me guys, simesikia nikomboka. If hii account itafanya vizuri, just know that umenisupport.
Yeah, definitely.
So tumia mama yako, subscribe wapi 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 guys, support this channel. Ukisupport hii channel umenisupport kwa journey yangu ya whatever it is that I'm going through. Georgiana amesema nikomboka and niko ready kuchukua hii kitu by the horn. By the horn hivi.
Unasema hapa.
Guys, I promise you guys, huyu very soon nataka kuwafanyia service hapo church.
So if it's up.
Very soon. Because Georgiana it's not like you kataa. Ni time tu apatangi.
Kwanza watu wanafikiria mi hata sipendi Mungu.
Watu wanafikiria wewe ni Illuminati na umenishika, hata watu wengine wanaona kama utanitoa kafara.
Eh! What?
Tumejuana nao for 7 years. Sio tujaanza juzi.
Alafu, if I come to think of it, is it only me out of all your friends? Like, hata wewe una friends wengi. Okay, out of the people that you interact with, you don't interact with people who are like me.
Sana. Tu.
So it's the fact that they're not on camera.
Ni ile tu ya wako on camera. Yo, mimi niko na mabeste wanavuta bangi. Niko na mabeste wanakunywa.
Hey! But they cannot make you do that.
Niko na mabeste watatu. But imagine nikikata off wase wote. Na, not even kidding, not even kidding. 80% of the people who have been coming through hii time yenye nimekuwa nikibattle hii sickness yenye nimekuwa nikibattle ni watu hawaendangi kanisa totally, including okay, huyu anaendanga
Well, mi naendanga Friday.
but ni watu waendangi au wavuta bangi au they're not much.
Sema tu they're not much into. I feel like hata hao watu wanavuta bangi and stuff.
So imagine ningekuwa naambia because unafanya hivi ni I refuse your help. Wase kuna vitu, imagine kama una expect you from me, I will disappoint you. I am going to disappoint you.
Kweli. Plus, I feel like going to church doesn't define who you are. Because there's so many people when, yeah, they don't.
Definitely. Kuna watu wanaenda kanisa na roho ni mbaya manzi sana.
Sana, sana, sana.
Church ni poa na iko na watu wapoa sana, but sio wote.
Si wote. Na imaanisha to juu Wendy, you're a bad person.
Au guys, au wavuta bangi. I just don't want to mention people by name. Sitaki kwanza kumention watu by name. Au wavuta bangi, au wase wanakunywa pombe, au ndo wase
Are the are real ones. Kweli, kweli.
wamekuwa kikam through. Au ndo wase wamekuwa kikam through vibaya sana. So mimi yani
So utasema nimekuendea kamote.
walishasema, niliona hizo comment kwa hiyo video yangu yenye nakwambia walikuingililia.
For real?
Sema wewe umeshanishikia kitu hapo siwezi toka.
Hey!
Na nikaa ni ukweli. Juu sasa ona, nilikuwa nishasema nimeachana na hii channel.
Umekutoka jela.
Nimekuja nimeomba kazi. Itakuwaje? But guys, I'm honest to you, by the end of the day, I'm a man and I have to do what I have to do. Kama hii channel iko na do na naapianga hapa, acha basi nilipwe, acha basi nifanye kazi.
Yeah. Kweli.
Basi tumeelewana kwa hayo. Juu I don't really speak out my reality as much as I will.
Hello, I feel
Si ongeangi, but to be very honest with you guys, chata nisiende huko. But ni hivyo ndo kuko.
Hivyo ndio kuko.
Hivyo ndo reality iko kwa ground.
Yeah.
At least huyu ana Ye ukam na the few people wenye wamekuwa wakikam wana understand. Unaelewa? Wewe uko kwa kamera, wewe hujui. Wewe uko zile za huyu ni David Wonder, nilimjua akiwa mdogo na amekuwa akitumikia Bwana.
Na alikuwa akituimbia, yeah.
Hafai kutembea na huyu msichana. Kwa nini?
Okay, watu wengi wamekuwa wakiniambia, Aki G, please. Ni sawa, we love you, but don't like pull Wonder out from like Christianity.
So hivyo ndo kila mtu anafikiria.
How can I do that?
Hivyo ndo kila mtu anafikiria.
Wonder ni mkubwa wangu, ako na akili zake.
Mimi ni mkubwa wao, niko na so if she's to pull me away, ni mimi nitaki. But to be very honest with you, hata mmekuwa mkiona George, mimi Georgiana unifollow actually sana sana.
Eh, not me. You are so you're
Most of the things inakuanga ni aje like ama Nicole, na advice, tunaweza fanyaje, tunaweza fanyaje, tunaweza fanyaje.
Yeah.
Achaneni na drama. At times achaneni na drama zenye mnaona online. Wewe utapatana na blog amekata kitu ya 1 minute amepost hapo.
Na wanaenda kukat hiyo part yenye ni spicy, hiyo ndo wanachukua wanaweka.
Hiyo ndo wanachukua. Si hata Georgiana ni blogger pia, si kukata. Basi pia wewe kwanza ndio the biggest blogger.
Mtu aliniambia kwa ile video ya apology ati, "Hey kamama, so you are a pretend."
Lakini wewe hiyo tutaongelelea tu kwa episode nyingine.
Alafu kuna watu walinitext hadi aki you people, na kuna watu those, kuna those that, let me tell you, in as much as whatever I said was wrong and everything, after I watched the video, I saw my mistake and stuff. I tried reaching out. Before that, there were people who were like, wamekuja DM, Instagram, TikTok. Kwanza kuna dem fulani alisema, I can't remember her name, but I wish I could. I had texted you with my other account, but hauku accept. Unajua you have to text someone like 3 times. So Ali overdo, so she cannot text me again. So she was literally saying, I had to create another account so that I text you. Like ilikuwa paragraph hivi. Akaniambia, I know I have always been there, I've always been supporting in as much as I don't comment on YouTube all the time. I am a big fan. Please reach out to Wonder. You people make a good, like, whatever, your relationship is good. And I was like, guys, such people, I cherish.
Hata mimi niliona hizo kadhaa.
Kuna wale wa like, aki hapana. Ati kuna wale aliniambia, hata ulia aje Georgiana, lia alafu ndio ulete msanii kwa screen. Juu, they are not, you people don't want to see me alone.
But sasa niko mboka. Sasa naye at least I have, unajua hizo siku zingine I would like kuwa like, ah, mimi nimeboeka hata sisikii kwenda hiyo shoot.
Tusifanye leo.
Fanya na Abi ama kitu kama, but sasa hii mtaniona
So ideas zenye zitakuwa zinakuja hapa, most of them.
ideas zenye zitakuja hapa, most of them guys have told you. Na kama kuna mtu wako huko nje pia anataka services zangu, I'm a very creative guy.
Yeah, Wonder is. Ati girl.
Waambie guy, huyu ni mwenda wazimu.
But the Wonder is very creative, very.
I am not only okay, pia songwriting pia, si unajua inataka creativity, but pia hizi ma script writing na nini na nini na nini, I am very good at that.
Yeah, songwriting naye. Definitely. Very, very.
So nitakuwa nafanyia Georgiana, mkiona nafanya kazi mzuri huko nje, kindly
Wataona na sisi tutaona depending on the interactions, depending on the subscribers.
Na mkiona nimeanza kuball nini nini, gari hapa pale, sijui nimevaa nini nini nini, mjue bosi analipa vizuri.
Wasishtuke.
Ah, jamani, mbona nimefurahi na nilikuwa nimekasirika.
The last time tulikuwa tumekaa hapa, ulikuwa umefura.
Mbona nimefurahi jamani? Mbona nimefurahi jamani?
It's good to be happy.
Mbona nimefurahi jamani?
Kwa kazi, kwa kazi, kwa kazi. So I've left everything in your hands, apart from hizi vitu zingine. But be warned, once in a while, I will take over and prank you once in a while.
Tulisema hizi episode za prank tumeacha.
Hapa hakuna cha feelings. Usianze tena kuongea hivyo na sauti ya chini, watu waseme tena nimekukalia sijui nini. Once in a while, I will take over and prank you.
So utakuwa unanipea ka segment kama si usikie.
Segment ya nini? Okay.
Si tunapanga tu hizi vitu polepole na yeye.
Okay.
Utakuwa unanipea ka segment kama nini? Kama creative director nikuwe na ka segment kangu like a minute tu nikuwe napeana ka Bible verse.
Yeah, you can do that. Oh, I saw by the niliona kuna watu, unajua most of your followers love that.
Juu anapenda hiyo about me, so I napenda ku encourage.
And there are so many here. There are so many of them here.
So naweza kuwa napeana.
Definitely. Anything for you.
So naweza peana leo.
No pesa eh. Wanda anakuanga ready na anytime we are seated here ako na Bible yake. Watu watasema, "Hey, Georgiana Kiapi ni Mungu." Ona sasa anaangalia kando. Ona sasa.
Kama hiyo siku sijui, lakini hiyo siku leo nilikuwa tu na mambo yako.
Do you people know my connection with God? Guy. But anyway.
Aya, tunaweza nini?
Na unakuanga na hizi nini kwa akili? Like mimi naonanga tu unafungua.
Mimi nimelelewa kanisa.
You know I can't like open hivi nikwambie hii, like hata uniambie book of
Alafu kitu funny ni Georgiana ndiye alinigetia hii Bible.
na sijawahi hata atifungua ati sasa na.
By the way, can I ask you something? You got me a Bible. Do you have a Bible? Just sijaiona nikikuja kwako. Do you have a Bible?
Natumia simu. I'm a good friend.
Anyway, Georgiana is very good. Aliniletea Bible ile iko na zip kama ya mza. Oh, how old do you think I am?
Wewe ni mzee. Unajua kuna watu walikuwa wanasema sawa.
Isaya, eh? Uko unasema?
Kuna watu walikuwa wanasema ulikuwa crush wao wakiwa sijui primary. Why do we still look like we are the
Yo, nilianza kuimba nikiwa mdogo. You guys should understand that. Na leo mbona hujani hug hug zile zako na mapek mimi?
Hey, watu wako wataanza, oh, sijui hug zako ndo zinafanya una confuse one. I'm trying to be as possible.
Okay. Na unipee hii ndio ni post.
Sasa acha nikuhug kwanza kabla upost.
Why are you laughing? Huyu anacheka. Yaani hug tu kidogo ishachanganya msichana amecheka.
Nani? Wewe ndo umechanganya. We.
Why are you laughing?
I'm happy. Unajua nilikuwa ni kulose wewe. We.
Oh, that's the sweetest thing you've said today. Oh.
We.
So naweza soma?
Yeah.
Okay, as tuna wind up, ndio tuko karibu me as the creative director and ananiambia we are about to wind up.
Okay. Yeye ndio anasema time kila kitu. Yeah.
So today's word inatoka from Isaiah. Unajua niko na rafiki anaitwa Isaiah.
Yeah, namjua.
Unajua? Melody. Shout out to Melody. Sema hivyo.
Aki, I love the way he does the guitar.
Guitar. Kai kumbe unajua Melody uko na fan.
Hey, a big fan.
So leo tunasoma from the book of Isaiah chapter 55 verse 10. For those of you wenye wamekuwa wakifollow page yangu sana, mnajua I love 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 this verse because iko na hadi song. Acha nisome alafu nitakwambia ni song gani, okay? Because no, kuna singer alitoa like hiyo song from hii verse akaimba.
Song yako? Oh. Oh, okay.
You know vile watu hufanya? Yeah, it's not inakuanga very touch. So Isaiah 55 chapter 55 verse 10, and this is what it says. As the rain and snow come down from heaven. Ushasikia hiyo? Kama mvua ishukavyo.
Shuka toka mbinguni. Oh, so I translate.
So tunaweza soma. Yeah. As the rain and snow come down from heaven. This is verse 10. As the rain and snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth. Like vile mvua hukuja na haikosi kuyeyusha the ground.
Yeah, the ground.
And do not come down without watering the earth and making it bud and flourish.
Entering the earth.
Kufanya hii inaweza ivisha vitu.
Mm-hmm. Unaweza ivisha.
So that it yields seed for the sower and bread for the eater. Unaelewa? Unasikia? Like mvua inakuja hivyo na inafanya hizo vitu zote. So is my word. This is the Lord now saying.
Oh yeah.
So is my word that goes out from my mouth. So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty. This is the Lord saying. Vile mvua kuja hivyo na haikosi kunini earth.
Iko nini the earth.
Word ya God haiwezi toka. Let me see something left. I tell you something my mom used to tell me. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire. But it will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Umeget? So kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure.
Oh.
So vile mvua hukam hivi chini na haikosi like kufanya the ground flourish ndio itupatie seeds.
Yeah.
So neno la Bwana pia halitatoka kwa mdomo yake na nini. So that's why my mom always used to tell me that if you pray, pray ukiquote the word of God, because God mwenyewe anasema word yake haita return void, haita return kwake void.
Oh, yeye ndo alisema.
So tumia words zake unaelewa?
Yeah.
So unaambia God, your word says this, I will not lack, the last will become first.
Oh, yeah.
Like always have kuwa tu na neno yenye utamention ya God and everything, utaona God akikujibu because ako like, enyewe ni mimi nilisema hii na huyu mtoi wangu ananiomba akitumia my word, so lazima tu nifanye.
Nilisema.
Make sense?
Ah, hiyo ime make sense, sijaifikiria hivyo.
So Isaiah 55:10.
Sasa hapo kwa kushika hizo nini ndo inani.
Si niko hapa nayo.
Sa Isaiah 55:10.
Utakuwa tu Isaiah 55:10. Make sense?
Yeah.
So as the creative guy, leo nimefurahi, nimepewa kazi. As the creative director, it is time for me to wind up. This has been the Georgiana official show. Hii ni hiyo ama inanga jina?
Nini?
Ama tutaitafutia jina?
It's your work now.
So, my work by the next couple of episodes, maybe 5 or 6, ndakuwa na very, very catchy name. But for now, I'm here to wind up the Georgiana show. Ama tu Georgiana and David. Hapana. It's kwa
Hey.
Wacha niwaambie, mimi nashuku huyu msichana kuna mtu anamnyemelea huko nje.
Unasema
Juu design yao ni ruka.
Wanda. Wanda.
Sawa, chill. Nilikuwa nimemisiwa na hujasema ai.
Mi sahii nataka tu kuwa msichana mzuri, by the way, sitaki issues.
Okay. So, as I was saying, it's time to wind up the Georgiana show live. Okay, ikuangi live.
Live gani?
It's time to wind up Georgiana show, guys. It has been awesome. Guys, continue subscribing.
Mm.
As I told you, if you've ever wanted to support me in any way, kwa hii journey yangu ya healing, kindly subscribe hapa, comment hapa, share this video. By doing that, trust me, utakuwa umenisaidia mimi sana, because sahi nikomboka. This is not just like hizo siku zingine ati ubeste, ati hanging out, ati using each other.
Yeah.
Story ya using each other tumeitoa kwa brackets, ndio?
Yeah. No, don't say that because I don't feel good when you say that.
Sawa.
Mm.
Ni mboka, guys. Ni mboka. We are both benefiting from this.
Furaha imekuzidi.
Imeni furaha ribo ribo. Hata si matamshi hayatoki mdomoni.
Oh,
But I feel like I will enjoy so much like working with my best friend.
Onwards. Mm-hmm, mm. Me too. Mm-hmm. I'm your best friend.
Working with,
You're also my best friend.
wait, by the way, qualification ya best friend inakuanga?
Like best out of everyone else. Like if you were to choose, this huyu ndio unaweza pick.
No. Nee.
Yeah.
So I will enjoy working with my best friend, and I feel like
Mm. I feel like.
job yangu sahi ni ku make sure that she wins. So I'll be on her neck.
Thank you.
Unaona hivyo vile amekuwa akinicall Wanda shoot, sasa ni mimi. Mwambie Georgiana shoot. Kukuwe kuna nyesha, kukuwe Georgiana shoot. Kuwe ni usiku, Georgiana shoot. Wapi wapi Georgiana. Na mimi wacha nikwambie.
When you can be persistent.
I think like I think umeisema kwa the 5 things that you like about me.
Hey.
Mimi nikishaamua tunaenda hii direction. Hey!
Hata useme utaki, useme nini.
Kukuwe kunanyesha. So, huyu hey, hata labda hiyo Sunday pia ataanza kuwapea episode because side hivi ni hivi.
Aki watu wamekuwa wakiniambia sijui oh mpaka Sunday.
Hey, I will be on your neck. But kuko tuna hiyo respect. Hakuna kushautiana, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Saini kaende kaende, kaende kaende. Kaende kaende. Kuna comment.
Hebu sema.
Unaona kwa video yako ya apology.
Uh-huh.
Kuna mtu niliona
YouTube. Mm.
amecomment ati hii kulia unalia sana, fanya hivi, tafuta Obinna ama enda patanisho.
Mm. Kwa hiyo, oh,
Hao ndio the only people wanaweza kusaidia na hii apology yako.
unasema hiyo kulialia inisaidie.
Hiyo kulia.
Guys, hamjaniambia poa by the way.
But mmeingililia, aki mmeingililia Georgiana for real. I'm not happy with that. Georgiana is just a girl. She's a young lady try to make ends meet. Georgiana is really working hard.
Mm.
So the least tunaweza fanya ni kumsupport. Kama ni kumrectify, ni kumrectify na love na tuendelee.
There's so many people who rectified me with a lot of love and yeah.
And we appreciate you by the way, but isikuwa hizo story. Naona ni kama watu walikuwa tunangojea umes kidogo.
Ako kitu. Yes.
Hapo ndo walikumbuka uko na tattoo, walikumbuka.
Wafunguke, wafunguke. All along haujakuwa kikumbuka tattoo.
Wamekuwa tu wakiona. Hapana, hapana.
Ati msichana hatujai mpenda by the way, anatumianga one. Alafu utapata the same person on the previous video amekuwa akisema, oh, I love this.
That's the guy ya kimtandao.
No one is your hey.
Mtandao ni tunakuanga hapa because of Wanda.
Hey, sisi tutaenda.
Of which I love that by the way. Unaona watu wanasema tunakuanga hapa because of Wanda. Hao sasa ndo wananisupport kwa hii journey yangu yenye nimekuwa kusema people have been trying to support me but hawajui aje.
Yeah. Yeah.
Hao watu wanasemanga tunakuanga hapa.
Kweli.
I love you guys, but as much as tunasemanga Team G na Team Wanda, let's not use that as a way of kuattack each other.
Against each other. Yeah.
Tunafanyanga tu hivyo ndio hizi vitu zikuwe fun, but for real guys, more so now that tuko sisi ni team moja.
Mm.
Ayo acha tu nini. Kweli Georgiana?
Yes.
So
So expect a lot of videos from us.
a lot by the way.
Wenye walikuwa nafikiria, oh, sijui nini nini, you'll see Wanda here for the longest.
A lot. Yeah.
For the longest.
You'd love that.
I love that. That's why I looked for you.
Would you like, oh, tushasema hiyo, but acha nikuulize tena.
Okay.
Wewe unaweza kuwa like nini tukifanya for the rest of our lives?
That's what I want. Like, okay. Okay, huyo demu yako ndo tumesema mwenye utampata ama I don't know, but they will have to be okay with this because this is something that I love doing and I love doing it with you.
Demu yangu mgani?
Hivyo.
Oh, I love. Leo Georgiana amesema tu vitu too sweet, too sweet.
Hey!
Umesema you love doing content with me.
Watu watasema huyu msichana si ni manipulative. Yani amekuja sasa yeye ndio yes, I love doing it with you.
You deserve a hug for that. Georgiana is my best friend, guys.
Mmesikia hiyo? I'm the best friend.
My best. So najua utakata hii part ndio huyo potential aone, kumbe hata hug ni your best friend too. Can I ask you something?
Usikue hivyo.
This is the last thing I love to wind up. Leo naona ni kama tumeenda sana. Naona ni kama ni juu vibes zilikuwa zimepotea, so we had a lot ya kucatch up.
Kai tumeenda sana.
Is there anybody out there mwenye anakukatia? No, just asking because mimi nimekuwa na ako ka feeling.
Ni kama we nikuulize, is there anyone out there mwenye anakutaka? So many.
But at least mimi sikuangi na oh, so kuna watu.
Kuna watu wewe wanakutaka.
Okay, but kuna wenye muone unaonanga, huyu hapa.
Wewe kwako.
No, si mimi. Like wewe unaona hao watu wanakutaka, unaona ndio wako wengi, wako 500, but huyu
Acha nikwambie, nikuulize, Jota, wewe you are in the same space. There's so many people watakuja kwa DM wanakutaka nini nini nini, but can you like point huyu ndo unataka, like huyu you're seeing interest? You can't because there's so many. Huwezi.
So ni kadhaa kadhaa unaweza taka like unaweza like let me.
Siwataki mimi. Okay, si ati siwataki, but evil.
So hivyo ni nini?
Like I cannot point this specific person. Yes, it's love all through.
So guys, I hope mmesikia. As you kai nimesema as you wind up mara ngapi?
Mara 25.
As you wind up this video, tunafanya hii mboka na Georgiana na mmesikia nyinyi wenyewe. Mkiwahi ona Georgiana kwa TV ama wapi, sijui ana endorse sijui unga ama cement ama askari ama nini, na nikuje kwa kamera na sijapewa hata cent.
Wanda is I wouldn't do that to you. Good job.
So hii journey tuko milele.
Milele na milele, amen.
Watu hivyo. Alafu kuja hapo.
Kuna watu waki wanasema ati hey, huyu msichana, yani you people, mi haki hata sijui. Ati yeye ataanza kunini akuachanishe.
Nimeona hizo comment.
You feel I would do that? Be honest.
Unajua the thing is wanadamu change.
Yeah.
Unaelewa? Juu watu wanasema hivyo alafu Mungu has mysterious way ya kujireveal. Mimi ndio niblessiwe.
Oh, before me, yeah.
Niambie Georgiana mambo, mimi hata hizo creative director sitaki.
Sidai.
So msione tu kitu ati ni yeye. I don't know why watu wanaona ni wewe na I think ni juu kuna ako ka misconception huku nje that ladies ndio hutoka msee.
Ukweli. Yeah. Oh, yeah.
Ladies ndio hutoka msee. Ladies, we hata wanaume.
Una empower dem. Kwanza najua kuna watu watakuja hapa chini waseme hivyo. Eh, Wanda, wewe umedecide unataka kukua
Wanda ndiye unaona guys, Wanda ndiye amegrow hii channel.
channel.
We kesho kesho mziki irudi hapa nini nini. Niambie Georgiana sitaki.
Wanda hapatikani. Sitaki. What am I gonna do?
So mskati ni kama mnamuingilia ati endi ana
Wanda anaweza niacha anytime.
Unaweza sema hivyo.
Okay, hatuwezi achana.
No, but tuenda up sana.
Aya. Ka imekuwa refu. Wanapenda vitu refu hivi. Like sumalizie because you're there.
Alright, so guys, thank you so much. Thank you kwa kuwatch. Wewe mwenye umewatch kuanzia mwanzo hadi hapa, it means a lot. And guys, na watch more than an hour.
Okay, that is a fun. Unajua mtu mwenyewe, unajua YouTube is not like TikTok.
Hii imepita 1 hour.
Imepita.
So kama umewatch mwanzo hadi hapa, you are a true fan. And thank you so much.
Hey.
Msisahau guys, for all of you who have been asking vile mnaweza ni support, ndio hii nimewapea. Kindly mkisupport hii channel, jua I'm part of the team. Right, saa hii nimeingizwa kwa mafuta.
Kwa payroll.
Huko kwingine nilikuwa natumika. So kuanzia saa hii kuendelea mbele, if you support this channel, just know that umenisupport more so kwa journey yangu ya kubattle DVT, guys, alright?
Kai.
So guys, support this channel. It's not about her peke yake saa hii.
Acha niseme hii kabla ipotee. Someone said, Georgiana, wewe Wanda has been supporting you, but you don't even support his music. Like, ati sifanyangi challenges za wimbo zako.
Acha niwaambie, kama kuna mtu amekuwa akini push, toa wimbo, toa wimbo, toa wimbo, nitavixen, nitavixen, toa wimbo, ni huyu daily.
Hey!
Mpaka hapa kwa episode hiyo niambia.
Watoto wanaona, hey, ah ah.
Wewe niambia.
Ni vile guys, mi sipendangi kuambia, but I've been having challenges. And as soon as na sort, nimesikia pesa inaanza kuingia sasa. Mtaanza kuona mziki sasa.
Mziki is coming.
Na mziki is coming. So tuko sawa?
Na hiyo watapenda.
So mimi na support. Okay, hapa is no longer about support. Hapa ni mboka.
Yeah.
So actually yeye ndiye atakuwa anani support kwa mimi. But pia mimi nimekusupport sana. So wewe pia it's time wewe pia ufeel hivyo.
Sana. Yeah.
So I've been supporting here, so it's no longer about support, so mimi niko mboka sahi. So yeye ndiye ako about kuanza kusupport music yangu. Ikidrop hivi, yeye ni vixen, yeye ni ma challenges, kila kitu.
Sha challenges is vixen kila kitu. Yeah.
Tumeagree on that na tumeagree mbele ya watu.
Kabisa. So when nikikuvixenia, you're paying me.
What do you mean I'm paying you? Si tukianza tunaanza na support pole pole.
Wonder.
Ndio ikifika mahali
So ulipishe vile umekuwa ukinisupport kwanza ndio uanze kunilipa. Si like sahii tumesema this is work onwards.
Jiji unielewi.
Sawa basi.
I have been supporting for free. Sasa wewe pia si ukianza I've been supporting for free.
It's time I support for free.
Imagine ungeanza alafu nikwambia I want to be your creative director nilipe.
Ingeka weird.
Thank you. Now that ishaanza kuingizia do, it's time pia uanze kuangalia team yako. I'm part of your team sahi.
Yeah.
Unaelewa? Same thing. Si mimi nataka kurudi kwa muziki. So usiangalie ni kama nimekuwa msanii for the longest. Angalia ni kama nilikuwa nikastop, so naanza upya.
Nika stop.
So naanza. So nikianza pia usupport mpaka nifike mahali naweza simama.
Hena ukianza uwape back to back. Vile mi YouTube nimekuwa nikiwa nini.
Definitely. Definitely.
Yeah.
Pia mimi ikifika mahali ganji anze kuingia vizuri. So wewe unakuwa unanipa, mimi pia nikikuhitaji kuvixen, juu mimi na vixen. I feel like vile tu watu wanasemanga chemistry yetu iko top notch. So nikikuhitaji ukuje vixen na kulipa.
Yeah.
Ikuwe tu hivyo.
Kwani nitakuwa na vixen wimbo zako zote?
Mimi si mind. Na juzi pia mimi kuja kwa video zako zote, kwani kuna watu wanateta?
Oh, zote.
It's the same thing. It is the same thing.
Kinda, guy.
So wewe hapa mi huku, wewe hapa mi huku, na tuna grow tu. So it's no longer about support anymore. Ni kugrowishana.
I'm on. Yes.
So si tumewind up basi.
So ambio
Subscribe guys. See you on the next one. I feel like next one ni ya Maya, right?
yeah, definitely.
Next episode mtatuona mimi, Mama Maya na Maya tunaenda out. Yes, that's the next episode. Love you so much guys. See you on the next one.
Yeah.
Sindio? Mkomboka guys, haki mnisupport. Mkinisupport nyinyi, nafika huko juu.
Nafikia huko juu. Bye guys.